Naitwa Dr. Elibati Zablon Kimaro. Mimi ni mdau wa mazingira, niko katika mkoa wa Kilimanjaro, na hapa mkoa wa Kilimanjaro tuna tukio muhimu sana. Mazingira ni kitu muhimu sana katika maisha yetu sisi wanadamu. Ndugu yangu Mtanzania, mwana Kilimanjaro, hivi unafahamu ya kuwa kuna viumbe ambavyo viko hatarini kutoweka duniani? Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha siku ya tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2023 katika shule ya msingi Mwereni kwenye uzinduzi wa kitabu kinachoelezea mazingira na viumbe hai ambavyo viko hatarini kutoweka duniani. Katika kitabu hiki mimi ndo mwandaaji na mimi ndo mwandishi, na nimeweza kufanya tafiti mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali, lakini nimeshirikiana na wenzangu ambao ni Watanzania wenzangu na wengine kutoka nje ya Tanzania, India, Bulgaria na Doha. Tumeshirikiana kwa pamoja kuandaa hichi kitabu. Kitabu hiki kitasomwa na mtu wa rika zote na kinaelezea kiundani ni viumbe gani ambavyo viko hatarini kutoweka duniani. Katika kitabu hiki kimeelezea baadhi ya miti, imeelezea wanyama wanaokula majani ambao wako hatarini kutoweka, na pia imeelezea wanyama ambao wanakula nyama ambao wako hatarini kutoweka duniani. Kimegusia pia wadudu, kimegusia ndege mbalimbali. Na hivyo tukitumia nafasi hii kama mdau, kama wadau wa Tanzania wa mazingira, tunaweza kuwalinda hivi viumbe kwa ajili ya vizazi vijavyo. Vizazi vijavyo ni watoto wadogo, sio sisi ambao umri umesha kwenda. Tukiweza kuwasaidia hawa watoto wadogo, wanaweza kulinda na wanaweza kukua na ile hali ya kutunza vitu ambavyo wao vitawasaidia kwa ajili ya vizazi vingine vitakavyokuja. Ndugu mdau, ninakukaribisha sana Mwereni. Tutakuwa na ugeni kutoka balozi wa India hapa nchini Tanzania na Wizara ya Elimu. Karibuni sana.
Jina anaitwa Damas Fidelis Urenge, ni mkuu wa shule ya Mwereni. Tuna tukio la tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka huu ambapo tutazindua mradi wa uboreshaji wa mazingira ikiwa ni pamoja na kuotesha miti ya kumbukumbu na pia kukaribisha wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na ubalozi wa India na Wizara ya Elimu kwa ajili ya kuja kushiriki na sisi kuja kufanya kazi hiyo ya utunzaji wa mazingira. Lakini pamoja na mambo mengine tutazindua vitabu mbalimbali ikiwa ni pamoja na vitabu vinavyozungumzia kuhusu mazingira na viumbe hai na namna ambavyo tunaweza tukaishi na viumbe hai bila kutoweka duniani. Aidha, kama mnavyoona mazingira ya Mwereni, tunajitahidi sana kutekeleza sera yetu ya elimu pamoja na mitaala, hasa katika kuhusianisha nadharia darasani na vitendo. Kwa hiyo wanafunzi kama unavyoona wanajitahidi kuotesha mazao mbalimbali, kuotesha mboga, kuotesha ndizi, kuotesha matunda mbalimbali kwa ajili ya lishe na kuboresha afya zao. Tuna imani kabisa watoto wanapokuwa na afya nzuri, basi hata makuzi ya kiakili kwa kitaalamu tunaita cognitive domain, na makuzi ya mwelekeo affective domain, na makuzi ya kutenda psychomotor domain atafanya vizuri sana. Lakini wadau, niendelee kuwahimiza kuja Mwereni tarehe hiyo kwa sababu kutakuwa na mambo mengi. Katika utekelezaji wa mitaala tutaangalia pia namna elimu jumuishi inavyoendeshwa, kwa sababu hapa tuna watoto wenye mahitaji maalum, hasa wale wasioona, wenye albinism na wale wenye kansa ya ngozi, kwa kitaalamu tunaita xeroderma pigmentosa. Tutaona kitu gani?
Kwanza tutaona namna ambavyo darasa la mfano la darasa ya shule ya Mwereni ambavyo utekelezaji wa mtaala unafanyika. Lakini pili, tutaona namna TEHAMA inavyotumika katika kufundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum, hasa wale wasio na kitaalamu tunaita Assist Technology for the Blind. Kwa hiyo ndugu wadau wa Tanzania na watu wa Kilimanjaro, msikose siku hiyo. Ni siku ya kipekee, ni siku ambayo tutajifunza mambo mengi yanayohusu taaluma na utunzaji wa mazingira. Karibuni sana.